Nakusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Karibu mahali hapa, ni wasaa ambao Bwana ametupa tena tuweze kujifunza neno lake katika madhabahu yake. Nami ninaomba nimshukuru Mungu ili tuweze kuendelea na kila ambacho amekiandaa kwa siku ya leo. Mtakatifu Mungu uishiye milele, asante kwa wasaa huu mzuri ambao umetupa Bwana tena kusogea mbele zako ili tuweze kujifunza neno lako la uzima. Katika Ibrania 4:12 unaeleza namna gani neno lako lina nguvu na vile neno lako li hai tena ni kali kuliko panga ukatao kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Roho Mtakatifu, karibu upate kulitia nguvu neno lako ili likapate kuleta badiliko ndani ya mioyo yetu. E Bwana, neno lako hili likawe ni mbegu iliyoanguka katika udongo mzuri, nayo ikazae matunda 100, 60, 30 na kadhalika. Roho Mtakatifu, adui hana mamlaka, mapepo, majini na kila namna ya roho iliyotumwa kuzimisha neno lako haina uweza. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana mimi ni mtumwa mbele zako na ni chombo, nitumie kama upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Naam, ni mimi tena Baraka Vedastus, niko mbele yako kukuletea ujumbe wa neno la Mungu katika mwendelezo wa somo letu lenye kichwa cha somo kinachosema sheria inayomruhusu shetani kutenda kazi ndani ya mtu, hasa mtu yule aliyemwamini Yesu Kristo. Tumekuwa na sehemu tatu ambazo zimekwisha kupita, sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ya somo hili, na sasa ni wasaa ambao tunakwenda kuhitimisha somo hili. Yako mengi ambayo Bwana Yesu angeliweza kutufundisha, lakini kwa sababu ya muda, na nilikuahidi pia ya kwamba Mungu amenipa neema ya kuandaa kitabu. Kwa hivyo wakati ambapo kitakuwa tayari, ninaamini kwa neema ya Mungu, ninaamini utaweza kukipata kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitamani kuwa na maneno mengi hivi leo kwa sababu natamani hapo baadaye tuwe na angalau maombi machache ya kuomba kutokana na yale ambayo tumejifunza leo. Natamani nikuletee kipengele cha mwisho cha somo hili kikiwa kinaeleza kwa habari ya usahihi wa mafundisho ambayo tumeyaona wahubiri wengi, manabii wengi, mitume wakiyahubiri. Mafundisho haya yakiwataka watu waliomwamini Yesu Kristo kuweza kuvunja laana za ukoo, maagano, roho za kurithi, kukomboa ardhi na nyota na kadhalika na kadhalika. Naam, kwa neema ya Mungu ameachilia kibali tuweze kuangalia usahihi wa mafundisho haya, lakini pia kuweza kutazama ni kwa nini watu wengi wamefungwa na vitu hivi, hasa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Maandiko yanasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa ni kweli kwamba wako wengi ambao wamemwamini Yesu Kristo, lakini bado wanasumbuliwa na vitu hivi. Nitakwenda kueleza katika namna mbili kama Bwana Yesu atakavyonijalia. Namna ya kwanza ni kueleza usahihi wa mafundisho haya kibiblia. Je, ni sahihi waamini waliomwamini Yesu Kristo waweze kufundishwa mafundisho haya? Lakini pia ni kwa nini mambo haya, mambo ya laana, roho za kurithi na kadhalika yanalisumbua kanisa au yanamtesa mtu aliyemwamini Yesu Kristo? Ni uandae moyo wako uwe tayari kupokea, lakini nikutazamisha ya kwamba somo hili ukitaka kulifuatilia kwa urefu na kwa upana, nimelifundisha na liko mtandaoni katika nyakati za nyuma zilizopita. Lina kichwa cha somo kinachosema, je, ni sahihi kushughulika na laana za ukoo, maagano, roho za kurithi na kadhalika kwa mtu aliyeokoka kibiblia? Liko somo hilo, ukienda zaidi YouTube kasearch utaweza ukaliona na utajifunza zaidi. Lakini kuna namna ambavyo Mungu ametusaidia kutokana na somo hili ambalo tumekuwa nalo, linaambatana sana na kitu hiki, yaani chanzo chake ni kile ambacho tunajifunza hivi sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tupate kuendelea na Bwana Yesu atufundishe sote. Katika maandiko wa Efeso sura ya 2 na mstari wa 20, Maandiko yanazungumza, yanasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Maandiko yanasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni, ikiwa na maana ya kuwa wokovu huu na injili yetu na fundisho lolote ambalo mtumishi wa Mungu au na kanisa linatakiwa kufundishwa, linatakiwa kuwa fundisho la kitume lililohubiriwa na Bwana Yesu Kristo. Msingi wa imani yetu ni Yesu Kristo pamoja na mitume wa Bwana Yesu Kristo. Ndio maana utawaona ni waanzilishi wa injili walioandika nyaraka za mafundisho yalipasayo kanisa kufundishwa na kuenenda kwayo. Mwangalizi mkuu wa injili hii na mafundisho haya ni Yesu Kristo. Kwa hiyo fundisho lolote ambalo kanisa linatakiwa kufundishwa linatakiwa liwe fundisho walilofundisha mitume pamoja na Bwana Yesu Kristo. Anaposema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, hamaanishi mitume na manabii wa leo, wale waanzilishi wa injili, wale mitume wa Bwana Yesu Kristo walioandika nyaraka na kuhubiri usahihi wa injili inayotakiwa kufundishwa na kuelekezwa katika nyakati na vipindi vyote vya kanisa. Kwa hiyo fundisho lolote na andiko lolote lazima tulipime kama linaendana au kama lilihubiriwa na Bwana Yesu Kristo au na mitume wa Bwana Yesu Kristo. Sasa kutokana na uwepo wa mafundisho haya, kuna ajenda ya shetani nyuma yake. Ukisoma Agano la Kale utaweza kuona ya kwamba Mungu alikuwa ana uwezo wa kupatiliza maovu ya baba kwenda kwa wana. Yaani kama baba akitenda dhambi, kulikuwa na uwezekano wa dhambi hizo kuzibeba mtoto na mtoto na mtoto hata kizazi cha tatu na cha nne. Lakini kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, utagundua ya kwamba kuna nyakati kupatiliza huku maovu ya baba kwenda kwa wana kulikoma. Rejea katika Yeremia 31:29, utaona Mungu anatabiri, Mungu kupitia Yeremia anatabiri kukoma kwa kupatiliza wana maovu ya baba. Soma vizuri maandiko yako katika Yeremia 31:29 na kuendelea, utaona kwa habari ya ahadi ya Mungu kupitia nabii wake kutengenezwa kwa agano jipya ambapo sheria za Mungu zitaandikwa katika mioyo ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiki alichotabiri Yeremia katika Yeremia 31:29, sitamani kusoma maandiko sana kwa sababu nimekwisha zungumza katika somo ambalo nimekuambia waweza ingia mtandaoni ukaliangalia zaidi ukajifunza. Nimeeleza kwa upana na marefu kabisa, lakini hapa napita niweze kukuonyesha kitu muhimu sana ambacho kinaweza kukusaidia kutokana na somo hili ambalo tumekuwa nalo hivi sasa. Kwa hiyo kile alichotabiri Yeremia ya kwamba baba za watu wamekula zabibu mbichi na meno ya watoto yametiwa ganzi, kilikuja kukoma hasa katika kipindi cha nabii Ezekiel. Soma maandiko yako katika Ezekiel ile sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, hasa sura nzima utaweza kuona. Hapo ndipo Mungu anauliza swali, kwa nini kuendelea kuitumia tena mithali hii katika Israeli ya kwamba baba za watu wamekula zabibu mbichi na meno ya watoto wao yametiwa ganzi? Mungu anasema kama aishivyo Mungu, hamtaweza tena kuitumia mithali hii, bali roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Na tangu hapo hatuoni tena Mungu akipatiliza wana maovu ya baba zao, bali kila roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ndiyo maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini ukirejea Kutoka 25, Mungu anasema anawapatiliza kwa wale wamchukiao. Sasa swali, kanisa na mtu aliyemwamini Mungu anamchukia Mungu? Lakini lazima tuelewe nyakati za utendaji kazi wa Mungu na maagano aliyoyatenda. Ndio maana liko agano la kale na liko agano jipya.
Sisemi ya kwamba agano la kale lisitumike, lakini lazima tuelewe mambo ambayo yamekwisha kupita, kwa sababu agano la kale limekuja kutimilika katika agano jipya kupitia Yesu Kristo. Hata ukisoma unabii wa Yeremia 31:29 na kuendelea, aliyekuwa anatabiriwa hapo ni ujio wa Yesu Kristo atakayekuja kutengeneza agano jipya. Ndio maana tunaona baada tu ya Yesu kuanza injili yake alisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini hatuoni mahali Yesu akiita watu kukomboa nyota. Hatuoni mahali Yesu akihubiri ya kwamba njooni na kadhalika, si roho za maagano, roho za laana na vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha hayo yote ni dhambi. Ndio maana anatangaza toba kwanza. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Na maana kabla Yesu Kristo hajaponya magonjwa, ni lazima akusamee kwanza dhambi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ndiyo chanzo cha magonjwa. Na maana Mungu anapokusamee, anapozitenga mbali dhambi zako, hata hizi roho zote za laana, maagano zinavunjika. Turejee katika maandiko Agano Jipya, mitume walihubiri injili gani? Mitume wanahubiri, wanachokisema ni kwamba ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamefanya nini? Yamekuwa mapya. Akiwa ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa swali, je, wewe uko ndani ya Yesu Kristo au uko nje ya Yesu Kristo? Aliye nje na Yesu Kristo ni wazi kwamba pengine mambo haya yanaweza kumsumbua kwa sababu yuko gizani, mahali ambapo mambo ya laana, maagano na vitu kama hivyo yanapatikana. Lakini aliye ndani ya Yesu Kristo, mambo haya hayawezi kumsumbua kwa sababu amekuwa kiumbe kipya. Tunapolifundisha kanisa la Mungu ya kwamba baada ya kuamini tukomboe tena nyota, kwamba tuvunje maagano na laana, ina maana tunakataa maandiko ya Mungu yanayosema tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo ya kale yanapita. Kwa hiyo ni kusema ya kwamba Yesu Kristo tunapokuwa ndani yake na kazi ya msalaba, kuna mambo ambayo aliyasaza, kuna mambo ambayo yalibakia, ambayo ndiyo inatakiwa tutoe sadaka, tukakomboe, tukajage mafuta, tukomboe, tuvunje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaelewa ya kwamba fundisho la kukomboa nyota, kuvunja laana kwa mtu aliye ndani ya Yesu, kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo, si sahihi kibiblia. Labda pengine fundisho hili lifundishwe katika mazingira ya kuhubiri injili kwa mataifa, watu ambao hawajaokoka, ya kwamba waje kwa Yesu Kristo, yale yote yanayowasumbua, yani laana, maagano na vitu kama hivyo, watakapomwamini Yesu Kristo, wakaiamini kazi ya msalaba, tayari uponyaji utatokea. Lakini ile kuambia waamini ya kwamba umemwamini Yesu Kristo, lakini bado kuna mambo unatakiwa kushughulika nayo, hili sio fundisho la kweli la Mungu aliye hai, bali mafundisho haya yanatakiwa kuhubiriwa kwa watu walio nje ili yawavute wamwamini Yesu Kristo. Kwa kuwa mtu anapomwamini Yesu Kristo, ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Ina maana mambo ya laana yanapita, mambo ya maagano yanapita, mambo ya vitu kama hivyo yanapita. Nitakueleza tatizo liko wapi. Ni kweli kwamba hata waliowaamini hata sasa hivi wako wanaosumbuliwa na mambo haya. Sasa iko sababu, na sababu hii ndio ambayo tunajifunza kutokana na somo hili linalosema sheria inayomruhusu shetani kutenda kazi ndani ya mtu, hasa aliyemwamini Yesu Kristo. Kuna namna ambavyo mtu anapelea viwango akiwa ndani ya Yesu Kristo kiasi kwamba shetani anapata uhalali wa kupenyeza laana, kupenyeza maagano na vitu kama hivyo. Ndio maana watumishi wa Mungu wanapaswa kuwafundisha watu njia za kutoka katika jambo fulani, ila sio kuwatega watu kuendelea kuteseka na vitu hivyo, kwa sababu nikitoa sadaka sijashughulika na mzizi, sadaka haitaweza kuondoa kitu kile. Na haya ndiyo mafundisho ya uongo ambayo yametapakaa ulimwenguni kwa manabii na kwa watumishi. Lengo ni faida na fedha. Tumwelewe Mungu atusaidie ili tutoke katika dhiki na shida fulani. Maandiko yanasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, tatizo linakuja ni kwamba wengi tunaosema tuko ndani ya Yesu Kristo hatujaamua kuwa ndani ya Yesu Kristo kweli kweli. Na ndio maana wengi wanadhani kuwa ndani ya Yesu Kristo ni kuongozwa sala ya toba.
Au wengine wanadhani ya kwamba kuwa ndani ya Yesu Kristo ni kwenda ibadani, ni kwenda kanisani kila Jumapili, lakini ukweli ni kwamba hawajazama ndani ya Yesu Kristo katika kuziamini kazi yake na kutenda sawasawa na jinsi anavyowaagiza. Ninataka nikusaidie uweze kuelewa tatizo ni nini hasa kwa kanisa la leo. Ni kweli ya kwamba wewe mwenyewe uko ndani ya Yesu Kristo, lakini unakiri wazi ya kwamba unasumbuliwa na laana za ukoo, roho za kurithi za mababu, si maagano na vitu kama hivyo. Ninataka nikusaidie tatizo liko wapi ili uweze kuepukana nalo. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima uelewe ya kwamba fundisho hili kwa watu waliomwamini Yesu Kristo ni batili. Ndio maana Mungu anatupa njia kuweza kutujulisha kwamba tatizo liko wapi ili tuweze kulishughulikia tatizo hili. Na usipojua tatizo na chanzo cha kiini, hata utoe sadaka namna gani haitaweza kukusaidia, kwa sababu hata sadaka ina vigezo vyake. Maandiko yanasema katika Isaya 59:1 na kuendelea ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito, lakini maovu yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maovu yenu yamemfanya Mungu aende mbali nanyi. Kumbuka tunakotoka, ninakuelekeza ya kuwa sheria inayomruhusu shetani kutenda kazi ndani ya mtu ni sheria ya dhambi. Muamini anapotenda dhambi, yanapanda mashtaka kwa Mungu aliye hai, na hapo ndipo kuna mchakato unaendelea, hatimaye ulinzi wa Mungu unaondolewa kwako na shetani anapata uhalali wa kupitisha mapando yake, ikiwemo laana, ikiwemo maagano, ikiwemo roho za kurithi. Ndio maana tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo tunatakiwa kuzifuata sheria za Mungu ili zitulinde, adui asipate nafasi ya kupitisha mambo yake ndani yetu. Sasa tatizo lilipo ni kwamba maandiko yanatuambia katika Wakolosai 1:13 ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ina maana tunapomwamini Yesu Kristo tumehamishwa, tumekombolewa katika nguvu za giza, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndio maana mtu anapookoka au anapomwamini Yesu Kristo anatakiwa kukaa chini afundishwe njia za Mungu ili ibilisi asipate nafasi kutenda kazi ndani yake. Tatizo wokovu wa leo umekuwa ni wokovu wa mazoea. Watu hawahitaji kujifunza neno la Mungu. Watu wanahitaji vitu vya Mungu, lakini hawajaamua kufanana na Mungu anayemtaka. Kuna utaratibu kwa Mungu ambao utaratibu huu ndio tunaohubiri, ya kwamba yako mambo fulani fulani ambayo usipokaa vizuri hata ile kuwa ndani ya Yesu haitakusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo mafundisho haya ni batili kwa kanisa la Mungu, hasa sisi tuliomwamini Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanakataa, Agano Jipya linakataa, na wala tuoni mahali Yesu Kristo akihubiri mafundisho haya, isipokuwa anachohubiri ni kikubwa kiasi kwamba mtu atakapoingia katika ufalme wa Mungu akaliamini kazi ya msalaba ya Mungu, akafuata neno la Mungu na maelekezo ya Mungu, hayo yote hayatamfuata. Hayo yote hayatakuwa upande wake. Kwa nini? Anapomwamini Yesu anahamishwa ufalme kutoka ufalme wa giza kwenda kwenye ufalme wa nuru. Kwa hiyo nuru kamwe lazima ilishinde giza, na giza haliwezi nuru. Nuru ni Bwana Yesu Kristo, tumemwamini ndani yake. Kitu kikubwa kinacholisumbua kanisa ni kwamba hatujaamua kuvaa viatu vya Kristo. Katika mazingira gani? Yaani kukubali kuongozwa na Yesu Kristo, kukubali kukamilishwa na neno la Mungu, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana yako matatizo utakufa nayo, utaomba na kuombewa, lakini bado hayatapata suluhu. Kwa nini? Bado haujaamua kujipeleleza na kukubali kukaa katika viatu vya Yesu Kristo. Kwa hiyo tumehamishwa ufalme tuliomwamini Yesu Kristo. Tatizo nitalieleza baadaye ya kwamba kwa nini inatokea mtu yuko ndani ya ufalme lakini bado vitu hivi vinamsumbua, lakini bado mambo haya yanamsumbua. Kumbuka nimekufundisha hapo nyuma, nikakufundisha kwamba sheria inayomruhusu shetani kutenda kazi ndani yako ni sheria ya dhambi. Dhambi ni malango ambayo Yanamfungulia shetani kuweza kupenyeza ndani yako na kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona Yesu Kristo anasema tubuni, na neno tubu linamaanisha badiliko, linamaanisha kutenda matendo ya imani fulani unayotakiwa kuiamini. Na maana baada ya kumwamini Yesu Kristo ninatakiwa kutenda ya Kristo. Kutubu sio kukiri, kutubu ni kuacha. Kutubu ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Tunapomwamini, imani ni matendo. Nilipomwamini Yesu Kristo nitatenda ya Kristo. Sasa wengi wanasema wako ndani ya imani, lakini Mungu awatazamapo wako nje ya imani. Kwa nini? Wanadhani kuwa ndani ya imani ni kuenda kanisani pasipo badiliko la ndani la maisha yao. Ninapoamini imani fulani, ina maana nitatenda sawasawa na maelekezo ya imani hiyo. Nitatafuta kujua maagizo na maelekezo ya imani hiyo ili nisije nikakosea, nikawa mtu wa nje wa imani hiyo. Sasa wengi wetu tuko ndani ya wokovu, lakini ukweli ni kwamba bado hatujafanana na wokovu tuliouamini. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu za kiroho katika ulimwengu wa roho za kweli kabisa, utagundua ya kwamba kile kinachoitwa imani sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ya 2 na mstari ule wa 12, ninataka nikusomee hili andiko ili nikupe ushahidi ya kwamba mafundisho kwa mtu aliye ndani ya Yesu Kristo ya kwamba njoo tuvunje laana, maagano, tukomboe vitu gani na vitu gani, kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo ni batili. Lakini pia wako watu ambao wanasema wamemwamini Yesu Kristo lakini bado wanasumbuliwa na vitu hivi. Ni kwa sababu fulani ambayo nitaieleza hapo mbele. Maandiko yanasema katika Wakolosai 2:12, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Angalia kazi ya msalaba aliyoifanya Bwana Yesu Kristo. Ndiyo maana kupitia kazi ya msalaba tunapomwamini Yesu Kristo, hakuna tena cha roho nyingine. Kazi yetu ni kutafuta tafuta kila kunapoitwa leo, kujua mapenzi ya Bwana Yesu Kristo, ili tusije tukahesabika kuwa nje na ufalme wake. Sasa nataka nikusaidie kitu. Kwa nini waamini wengi licha ya kwamba wanasali, ni wazee wa kanisa, ni waimba kwaya, wako kanisani, wanaomba sana, bado wanasumbuliwa na vitu hivi, laana, sijui maagano, sijui vitu gani na vitu gani na vitu gani? Ni kwa sababu hii. Jambo la kwanza, kama nilivyokuambia katika somo hili, sheria inayomruhusu shetani kutenda kazi ndani ya mtu ni sheria ya dhambi. Ina maana unapotenda dhambi ni lazima uelewe ya kuwa umempa uhalali shetani wa kupitisha vitu hivi. Ndio maana nikakufundisha nikasema lazima uwe mtu wa kujipeleleza sana na kujikagua sana. Kwa nini? Kwa sababu yako mambo uyaonayo kwa halali lakini si halali kwa Mungu. Na kutokana na mambo hayo ndio maana kuna vitu fulani fulani bado vitaendelea kukufunga, ili hali unatumika katika kanisa la Bwana, ili hali ni mchungaji, ili hali ni mzee wa kanisa, ili hali ni mwimba kwaya na kadhalika. Lakini kwa sababu kuna milango ambayo imeruhusiwa pasipo wewe kujua, ni lazima shetani atapata uhalali wa kupitisha mambo haya, magonjwa, roho za vitu kama hivyo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba mlango mkubwa unaompa shetani kutenda kazi ndani ya mtu ni dhambi. Ndio maana tunalihubiria kanisa liweze kukamilika katika utakatifu ili mambo haya yaweze kuondolewa. Sasa kitu ambacho ninataka nikizungumze kwa waamini wengi, hata shetani kupata uhalali wa kupenyeza vitu hivi, ni kwamba kuna kitu kinaitwa udhaifu wa imani. Udhaifu wa imani ni nini? Udhaifu wa imani ni pale mtu anapomwamini Mungu lakini bado haiamini 100% kazi ya msalaba.
Yaani shetani anapata uhalali wa kupenyeza mambo haya kwa sababu bado mtu anapoingia ndani ya Yesu Kristo, anapomwamini Yesu Kristo, anaamini ya kwamba ninatakiwa kushughulika kuvunja mambo haya. Ile kuamini ya kwamba unatakiwa kushughulika na mambo haya ni mlango ambao tunauita dhambi mbele za Mungu, kwa sababu mtu asitae akiwa ndani ya Yesu Kristo, huyo Mungu hapendezwi naye. Maandiko yanasema katika Waebrania 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Unasikia? Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Ina maana wengi wanapomwamini Yesu Kristo wanasitasita kwa kutokuiamini kazi ya msalaba, kwa kutokuamini ya kwamba yote yalikwisha pale Kalvari. Wanafundishwa ya kwamba bado wanatakiwa kuvunja vitu hivi. Kwa hiyo na wao wanapoamini ya kwamba bado wanatakiwa kushughulika navyo, ni mlango ambao shetani anautumia tena kupenyeza vitu hivi. Udhaifu wa imani. Wengi wanapomwamini Yesu Kristo hawaamini 100% ya kwamba msalaba ulioweka huru, kazi ya msalaba ilimaliza yote alichokitenda Yesu Kristo. Pazia la hekalu lilipopasuka tukahamishwa ufalme. Ndio maana ukisoma katika maandiko utaona kwamba wakati Yesu pazia la hekalu linapasuka pale msalabani, kuna kitendo kilitokea. Wafu waliokufa katika Mungu walifufuka, wakawatokea wengi, wakauingia mji mtakatifu. Ina maana wakahama makazi ya kuzimu walikokuwa, wakaingia paradiso. Lazima uamini kazi ya msalaba. Ndio maana maandiko katika Kolosai inasema akaifuta hati ya mashtaka, hukumu zetu na mashtaka yetu yote tuliyokuwa nayo kwa shetani yakagongomelewa msalabani. Kwa hiyo wengi wetu tunapokuwa katika ufalme au tunapomwamini Yesu Kristo, bado imani zetu hazijakamilika kumwelekea Mungu. Maandiko yanasema katika ile Yohana 8:36 ya kwamba mwana akiwaweka huru mmekuwa huru kweli kweli. Sasa je, ile kusema ya kwamba ninapomwamini Yesu Kristo ninatakiwa kushughulika bado na vitu hivi, ina maana ya kuwa wewe hauamini kazi ya msalaba na haumwamini Yesu Kristo? Ni udhaifu wa imani. Udhaifu wa imani. Kama mchungaji unafundisha kwamba bado ninatakiwa kushughulika na vitu hivi, ina maana wewe mchungaji hauamini kazi ya msalaba. Ndio maana mimi niko hapa ninakufundisha njia ya kwamba malango yanayopelekea shetani kutenda kazi ndani yako ni malango ya dhambi, ikiwemo kutokumwamini Mungu unapokuwa ndani ya Yesu Kristo ni dhambi. Udhaifu wa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ndio maana katika Yakobo 1 anasema kabisa kwamba aombaye akiwa na mashaka ni kama wimbi lipeperushwaye na upepo. Ndiyo umeomba wewe mwenyewe, angalia, fuatilia sana watu wanaosumbuliwa na roho hizi, walioambiwa wakavunje kwa kutoa sadaka, wakavunje si kwa kukanyaga mafuta. Roho hizi bado zinawashikilia. Kinachobadilika ni aina ya roho tu. Leo atasumbuliwa na hii, kesho itahamia nyingine. Ni uongo, kwa sababu kiini na mzizi hakijashughulikiwa. Na nataka nikusaidie. Sadaka ina nguvu, natambua nguvu ya sadaka, lakini sadaka ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Njia zako hazijakamilika, lakini bado haujakamilishwa katika kumwamini Mungu na kuiamini kazi ya msalaba. Ina maana wewe ni mwenye mashaka mbele za Mungu. Nikatoe sadaka sasa nivunje laana ya ukoo ya kiburi. Utagundua kwamba utatoa, lakini bado. Kwa nini? Kwa sababu kutoa sadaka ukiwa mwenye dhambi ni sawa na kumuonga Mungu eti akuponye. Ni kitu ambacho Mungu hawezi kukifanya, kwa sababu sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Ndio maana maandiko yanasema kabla hatujapeleka sadaka tupatane. Yaani ni sawa na kusema nijikague kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anampenda mtu atoae kwa moyo wa upendo. Moyo wa upendo wa kumpenda Mungu ni upi? Ni kujikagua, kuachana na dhambi kwanza, ndipo chochote nitakachokifanya Mungu atapendezwa nacho. Sasa ile kusema nitoe sadaka nivunje maagano, nitoe sadaka nikomboe nyota, wakati mimi mtu huyu ninayeambiwa nitoe sadaka hiyo, bado maisha yangu hayajakamilishwa. Angalia mikutano inayoitishwa kukomboa nyota. Je, ni kweli kwamba hawa watu wamefanikiwa kuacha dhambi? Kwa sababu nikitoa sadaka sijaacha mzizi mkuu ambao ni dhambi, na dhambi ni malango ya adui kutenda kazi ndani yangu. Sadaka haitafanya lolote, kwa sababu kutoa sadaka nikiwa dhambini ni sawa na kumpa Mungu rushwa ya kwamba atende muujiza kwako, yani umhonge Mungu. Sasa Mungu haongeki, Mungu ni wa haki.
Maovu yako ndiyo yanakufarakanisha wewe na Mungu. Kwa hiyo usije ukajidanganya ya kwamba nitatoa milioni, nitatoa nikomoe au nitoke katika maagano hayo. Dawa ya kwanza ni kuacha dhambi na kufunga malango ya adui. Hapo ndipo utakapojiungamanisha na sadaka yako ikaleta nguvu na matokeo makubwa. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Jambo la kwanza, kabla Mungu hajakuponya, kabla Mungu hajakuondoa katika laana na maagano, ni lazima atangaze au akusamee kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho maandiko yanazungumza hapa katika Wakolosai 2:13. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamee makosa yote. Ni jambo la kwanza. Kwa nini? Chanzo cha utendaji kazi wa shetani ndani ya mtu ni dhambi. Chanzo cha magonjwa ni dhambi. Hivi haujiulizi kwa nini wakati Yesu alipokuwa anaponya mara nyingi anawaambia enenda zako usitende dhambi tena? Ikiwa na maana gani? Mtu huyu atakapotenda dhambi, hali ile ya kuugua itamrudia tena zaidi pengine ya hiyo. Ndio maana anawapa kauli ya kwamba enenda zako usitende dhambi tena. Ina maana atakapotembea katika maisha ya utakatifu ya kutokutenda dhambi, hapo ndipo ulipo uponyaji wake. Lakini kama atarudia tena kutembea katika maisha yake ya giza, ina maana ni wazi kwamba adui atapata malango ya kutenda kazi ndani yake. Dhambi ni chukizo kwa Mungu, na kilio changu ni kujulisha ulimwengu dhambi ni nini, kwa sababu yako mambo yanayompa uhalali shetani kutenda kazi ndani yako. Wengi wanaenda kwa manabii, wanapanga mistari kuweza kuhudumiwa, lakini je, huyo nabii amekwambia kiini cha tatizo lako ya kwamba ni dhambi, uweze kutokana na hicho? Umetumia gharama kubwa, lakini nataka nikwambie uponyaji wa mtu wa kwanza ni toba ya kweli, kuamua kugeuka, kuamua kuiamini kazi ya msalaba. Uko kanisani unahangaika kwa nini? Bado umefundishwa ya kwamba unatakiwa kuvunja vitu hivi. Ile kupokea fundisho tu, hapo unakuwa umempa uhalali shetani wa kukufunga. Kwa nini? Mungu anachukizwa na mtu mwenye mashaka na imani yake. Tunapojiingiza katika ufalme wa Mungu tumehamishwa. Kwa hiyo ninatakiwa niamini na niwe na ujasiri katika Mungu. Kitu gani cha kuangalia na kuchunga? Ni kuishi maisha matakatifu ili adui asipate nafasi kutenda kazi ndani yangu. Kwa hiyo wengi waamini wanafungwa kwa sababu ya udhaifu wao wa imani, lakini pili, kwa sababu ya dhambi. Unakuta mwingine ndio anaamini kazi ya msalaba, lakini bado hajafanikiwa kuishinda dhambi ambayo ni malango ya adui. Na dhambi iko katika upana mwingi. Ndio maana tunatakiwa kukaa chini ya Mungu atufundishe na atuelekeze dhambi ni nini, kwa sababu nitembeapo katika dhambi, hata kama sijui, shetani atapitisha. Ndio maana kuna nyakati Mungu anatujulisha ndoto zifunuapo tatizo lilipo, ili tuweze kushughulika nalo. Anatuelekeza. Ndio maana Mungu ni wa maelekezo. Ndio maana Mungu, kama ukimtafasiri Mungu kama Mungu mtakatifu, utaelewa kazi ya Mungu ni kukuonya wewe, akuweke katika utakatifu. Uponyaji wa kwanza wa mwili huu ni dhambi iweze kuondoka ndani ya miili yetu. Dhambi ni chukizo kwa Mungu, na wala Mungu hahongwi kwa sadaka zako unazozitoa. Ishinde dhambi kwanza, hapo ndipo utaona ushindi wa Mungu unakuja ndani yako. Muamini Mungu, iamini kazi ya msalaba. Funga malango ya adui. Kaa karibu na Mungu siku zote, aweze kukufundisha na kukuelekeza. Mungu ni wa maelekezo, Mungu ni wa mafundisho, Mungu ni wa sheria, Mungu ni wa neno. Anatamka neno ili likuondoe katika makosa, likuweke katika hali ya usahihi. Hapo ndipo uweze kuwa huru. Rejea Yohana 8:31-32. Anawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tafsiri ya kukaa katika neno la Mungu ni kulishika neno la Mungu na kuenenda katika hilo. Haimaanishi kujua maandiko, ni kuishi neno la Mungu. Halafu anasema ndipo tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Ina maana hatuwezi kuhesabika kuwa wanafunzi wake kama hatujakaa ndani ya neno la Mungu. Lakini 32 anazungumza, anasema Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Ndio maana ninakuhubiria uifahamu kweli, ili uishi kweli hii, na hii kweli iwaweke huru. Hapo ndipo mwana akiwaweka huru, mmekuwa huru kweli kweli. Tunawekwa huru kupitia kazi ya msalaba, kupitia kumwamini Mungu, kupitia kuliamini neno lake, kupitia kuishi neno la Mungu kama linavyotutaka. Kibaya au kizuri ni kwamba hauwezi ukaishi zaidi ya kweli unayoifahamu. Kweli unayoifahamu ndiyo utakayoishi. Ukifahamu ya kwamba Yesu Kristo na msalaba wake havikuniweka huru 100%, utaishi kweli hiyo, wala hautaweza kuvuka mahali hapo. Ukifahamu ya kwamba kazi ya msalaba imeniweka huru, utaishi katika kweli hiyo na utakuwa huru kweli kweli. Ukimwelewa Mungu kupitia neno lake, ukaishi sawasawa na kweli ya neno la Mungu inavyosema, hapo ndipo ulipo uhuru wa kweli. Ndio maana ninasema uhuru wa kweli ni kuifahamu kweli kamili ya neno la Mungu. Mafundisho ya kukomboa ardhi, nyota, laana, maagano yanatakiwa kufundishwa kwa watu ambao hawajamwamini Mungu, kwa kuwaambia ya kwamba watakapomwamini Mungu na kuishinda dhambi na kukaa katika utakatifu na kukaa katika neno la Mungu, mambo haya hayapo. Maana hiyo ndiyo toba. Mafundisho haya si sahihi kwa waamini, kwa sababu maandiko yanakataa na wala tuoni mitume wakifundisha hivi, isipokuwa maandiko yanasema tumehamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kitu ambacho kinapungua kwa waamini wengi ni imani katika Yesu Kristo na kuiamini kazi ya msalaba. Malango yanayofanya adui apitishe mambo haya ni dhambi kwa wale wajitao waamini, lakini pia ni udhaifu wa imani, kutokuamini ya kwamba msalaba umetukomboa na vitu vyote. Hii yote inatokana na walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wahubirio watu pasipo kutafuta kweli ya Mungu, kwa kuambia kwamba bado umefungwa na mambo haya, kwa hiyo leta sadaka uweze kukombolewa. Nataka nikwambie utaombewa sana, lakini jambo la kwanza, funga malango ya adui, muamini Mungu, ishi kwa imani. Na imani ni nini? Ni kuwa na hakika, yani kuishi kwamba imekuwa kama Yesu alivyofanya. Imani sio tumaini. Nitakaposema nitapona kesho, hiyo sio imani. Imani ni kwamba nimepona. Imani hata sasa mimi ni mzima. Imani inajibu sasa, tumaini inajibu kesho, mwakani, baadaye, lakini imani ni sasa. Ingawa sijaona, lakini ninaishi kama ninacho, kama nimekwisha tendewa tayari. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Mungu anataka tumwelewe yeye. Mungu anataka tumwamini yeye. Na imani ni kukaa ndani ya Yesu Kristo kwa kutenda sheria zake. Sio kwenda ibadani halafu bado Mungu atutazamapo hatujakamilishwa. Ndio maana si kila atakayeenda ibadani au atakayeenda kanisani atakuwa na tiketi ya kumwona Mungu, bali wengi watakaokataliwa ni wale ambao kila siku tunawaona wamebeba Biblia na kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani sasa, baada ya kuzungumza hayo machache, nimezungumza hayo machache ili kukufungua macho uweze kuelewa kweli kamili ya neno la Mungu. Natamani niweze kuomba pamoja na wewe kwa muda mchache, na kiini cha kuomba ni kumwambia Mungu atupeleleze, Mungu akupeleleze. Nitataka sote kwa pamoja, mahali ulipo, kama uko nyumbani umetulia, au kama utapata mahali pa utulivu, uweze kuungana nami katika chumba chako cha siri cha ndani cha moyo wako, uimbe pamoja nami tenzi hii, halafu tukamwombe Mungu aweze kutusaidia. Tenzi nambari 59, peleleza ndani yangu. Tuimbe pamoja katika kutafakari, tumwambie Mungu atupeleleze. Lengo ni kushughulika na kiini cha dhambi. Tumwambie Mungu atujulishe, lakini pia tumwambie Mungu atusaidie kushinda yale ambayo hatujaweza kushinda. Wako wengine wanahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu aweze kuongoza maisha yao ili waweze kuwa washindi. Roho Mtakatifu ni mwalimu atufundishaye, atuambiaye tenda hiki, acha hiki, atukamilishaye katika Mungu. Natamani tuwe na maombi kwa Mungu. Peleleza ndani yangu, iwe safi nia kwangu Kama kwako Mungu idhihiri pia kwangu kama kwako Mungu idhihiri pia. Peleleza moyo wangu unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza washa zako tambi, kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Peleleza na mawazo ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, maumbuo umbo, asili ya machukizo, maumbuo umbo, zidi kuyapeleleza kati kati yangu, hata wishe nifundisha udhaifu wangu, hata wishe nifundisha udhaifu wangu. Hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua umpenzi wangu, hakika nitakujua umpenzi wangu. Ni ombi letu ya kwamba Bwana Yesu atupeleleze. Naipenda sana tenzi hii kwa sababu inanizamisha katika kutafakari udhaifu wangu. Beti la kwanza anasema, peleleza ndani yangu, iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, idhihiri pia. Ni ombi langu Mungu adhihirike ndani yangu, niwe kama yeye, apeleleze ndani yangu, apeleleze roho yangu. Beti la pili linasema, peleleza moyo wangu, unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Awezaye kutupeleleza na kutujulisha iliyoko ndani yetu ni Mungu pekee, wala sio nabii. Ikiwa ni hivyo basi, ni wazi kwamba nabii anafanya kazi pamoja na Mungu, lakini Mungu ndiye anayepaswa kutupeleleza. Apeleleze ndani yetu, apeleleze ndani ya mioyo yetu. Mungu, ni ombi langu wasau ambao tunakwenda kuomba. Beti la tatu linasema, kwanza washa zako tambi, kumefunga giza ndani yangu ni giza. Mungu awashe taa, Mungu awashe nuru, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Ni ombi langu nyakati zote ya kwamba Mungu anifunulie, ya kwamba Mungu anijulishe, ya kwamba Mungu anitazamishe giza lililoko ndani yangu apate kuliondoa. Peleleza ndani yangu Bwana. Beti la nne linasema, peleleza na mawazo, ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, Maumbuo, umbo, mawazo ni chanzo cha dhambi, kwa sababu kabla mtu hajatenda dhambi aliwaza. Mungu apeleleze na mawazo yangu. Ni mbegu za mambo, mbegu za machukizo, asili ya machukizo. Ni ombi langu Mungu akague mawazo yangu, akague mawazo yako, akague ya ujazayo moyo wako. Kabla haujazini uliwaza, Mungu apeleleze. Kabla hujatamani na maana uliwaza, Mungu apeleleze. Beti la tano, zidi kuyapeleleza katikati yangu, hata uishe nifundisha udhaifu wangu. Haleluya Bwana, zidi kuyapeleleza katikati yangu, hata uishe nifundishe udhaifu wangu. Nifundishe udhaifu wangu. Ni wapi ambapo ninashindwa? Ni wapi ambapo ninateleza? Ni wapi ambapo ninazani nimesimama lakini kumbe nimeanguka? Bwana Yesu, ni ombi langu upate kunipeleleza. Nanyenyekea kwako, nifundishe udhaifu, nifundishe udhaifu. Ni maombi yetu tulionayo kwa Bwana. Beti la mwisho linasema, hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua u mpenzi wangu. Nasi tunamwinamia Bwana wa Saul. Mahali popote ulipo, ungana nami kumwambia Mungu akupeleleze. Mungu anipeleleze. Mungu atupeleleze. Mungu alipeleleze kanisa lake. Udhaifu wako, dhambi yako apate kukujulisha. Fungua tu moyo wako. Bwana Yesu yuko mahali hapa, anabisha aingie ndani ya moyo wako. Mungu anatafuta mtu asikiaye neno anatetemeka, anasema ni kweli Mungu ulionifundisha kupitia mtumishi wako ni kweli, nami nimejua, hata sasa ninajuta kwa jinsi nienendavyo. Mungu anaangalia moyo wako, Mungu anatazama mawazo yako, yu tayari kukupeleleza. Bwana Yesu, tupeleleze kanisa lako, nipeleleze Roho Mtakatifu. Ni shauku yangu upate kunijulisha dhambi yangu, upate kunijulisha udhaifu wangu, maana kupitia huo ndio unamfanya adui kufanya vita na huduma yangu, unamfanya adui kunifunga. Hata magonjwa niliyo nayo ni kwa sababu ya malango fulani ambayo sijayajua. Ni mbele zako Bwana, natamani upate kunijulisha. Ni mbele zako Roho Mtakatifu, natamani upate kunielekeza. Ni mbele zako Mungu mwenye mamlaka, natamani upate kunifundisha. Peleleza ndani yangu Mfalme, peleleza ndani yangu Bwana, mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana. Iko njia niliyoiona kuwa sawa machoni pangu, ni kumbe ni njia ya mauti. Bwana mfalme wa uzima, nimekuwa mtu wa kutokukuamini wewe, nimeshindwa kumruhusu Roho Mtakatifu aenende pamoja nami, bali nimeenenda sawasawa na dini yangu inavyosema, mchungaji wangu anavyosema, pasipo kutamani kujua mapenzi ya neno lako yanazungumza nini. Naomba rehema Yesu, naomba nitakase Bwana, naomba nirehemu Masihi, naomba nihurumie Kristo. Nimejua nami najuta tangu sahi ya kwamba hata kumbe matatizo yanayonitesa, magonjwa yanayonisumbua, mimi ndiye chanzo. Ninaomba nitakase. Imeandikwa katika Isaya 1:18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, nitasafisha zitakuwa nyeupe kama sufi. Zijapokuwa nyekundu sana, nitasafisha zitakuwa nyeupe kama theluji. Ni mbele zako Bwana, ninaomba unirehemu, nitakase kwa damu yako, nioshe kabisa Bwana, kwa kuwa imeandikwa katika Mithali 28:13, afichaye dhambi zake atafanikiwa. Nimeficha dhambi zangu, ndio maana sikufanikiwa kutoka katika mitego ya adui. Adui ameninasa kwa sababu nilificha dhambi zangu. Nami ni mbele zako naungama, naungama kwako Bwana, ili upate kunisamehe, ili upate kuniosha tena, ili upate kuachilia Roho yako Mtakatifu tena. Naahidi Bwana kutembea katika wepesi wa nguvu zako, maana sheria zako si nzito. Naomba nisaidie Bwana, naomba nitakase Mungu, naomba nioshe Roho Mtakatifu, nitakase kwa nguvu zako, nitakase kwa uwezo wako. Naungama kwako Bwana, naungama kwako makosa yangu, moyo wangu uwazi mbele zako. Yako mengi niliyoyatenda kwa Kujua ama kwa kutokujua. Nihurumie Bwana, nijulishe tangu sahi udhaifu wangu nipate kuacha, nami nikatembea katika nguvu zako, nikatembea katika uwezesho wa damu yako. Shauku yangu tangu sahi, baada ya kusema nami kupitia neno lako, natamani niweze kukupendeza, natamani niweze kukaa katika neema yako, natamani niweze kukaa katika utakatifu wako. Rejesha tena Roho Mtakatifu ndani yangu, yule Roho Mtakatifu anifundishaye kila kunapoitwa leo, anenaye ndani yangu, apigaye kelele ndani yangu, nitembeapo Bwana katika giza, Roho Mtakatifu akanijulishe. Ni ombi langu Bwana, pamoja na watoto wako ambao Bwana wamejizabiwa tasai, nalilia uwepo wako, nalilia nguvu zako, nirejee tena Bwana katika utakatifu na upendo wa mwanzo, maana nimetoka katika ule upendo wa kwanza. Mungu, nimekuwa dhaifu wa imani, nimeshindwa kuuamini msalaba, nami tangu sasa ninaomba uniongezee imani, nitakase Mungu, nioshe tena Roho Mtakatifu kwa mamlaka ya jina lako. Mfalme wa haki, na wasogeza watumishi wako waliosikia neno lako, nao hata sai wanalia, wanapondeka ndani ya mioyo yao, wameamua kukugeukia wewe Bwana, katika jina lako mfalme wa uzima, kutana na haja zao. Mwingine anatamani Roho Mtakatifu, na hata sai Bwana amefahamu dhambi yake. Rehema zako ziwe juu ya kanisa lako. Narejesha yale yaliyoibiwa na adui kwa mamlaka jina Yesu Kristo. Nakataa kila ndoto isiyotoka kwako tangu sasa. Nafunga malango yote ya udhaifu, malango yote ya mfanyayo adui kuweza kutenda kazi ndani ya watoto wako kwa mamlaka ya jina lako, kwa mamlaka ya nguvu zako e Bwana. Namkemea adui shetani, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba wewe Yesu Kristo ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Nami natamka uzima, samehe dhambi zao, samehe tena Bwana, kwa kuwa wengine baada ya kusikia neno hili wametetemeka na kulia mbele zako na kusema Bwana ni rehemu, Bwana nihurumie. E Mungu, kila aliyejifungua ukakutane naye kwa nguvu ya jina lako. Mimi pamoja na watoto wako tunanyenyekea chini ya mkono wako, ili Bwana ukapate kutuhudumia. Naweka mipaka, adui shetani hauna mamlaka tena ya kumtesa mama huyu. Magonjwa yake yote tangu sasa Bwana amemponya, Bwana amemsamehe. Shida aliyo naye nafungua kwa mamlaka, kama ni mapepo nakataa kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wa uzima, neema yako iwe juu ya watoto wako, neema yako iwe juu ya kanisa lako. Mwokozi wa uzima, lihudumie kanisa lako, lipe neema ya kutembea katika kweli yako. E Mfalme mwenye mamlaka, yeyote atakayeamini injili Bwana kamkumbuke, Bwana kamkumbuke, Bwana kamkumbuke, Bwana kamkumbuke, maana ameamini kweli yako, ameamini neno lako, ameamini uwezo wako na mamlaka yako. Bwana Yesu Kristo Mwokozi, Mungu uliyetukuka, neema yako iwe juu ya kanisa lako, neema yako iwe juu yangu e Bwana. Itakuwaje ikiwa kama nitaendelea kuwa mtumwa wa dhambi? Hata kama sijui, ninatamani unijulishe udhaifu wangu. Itakuwaje nikitembea katika giza, halafu mimi nijitazamapo kwamba niko nuruni, lakini kumbe niko giza? Nisije kuwahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa, utumishi wangu ukawa ni utumishi wa kulaumiwa. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, ponda moyo wangu ukashuke na kunyenyekea chini yako. Asante Bwana kwa kuwa umehudumia watoto wako, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Endelea kuwa nasi Bwana, endelea kutufundisha Bwana, endelea kutuelekeza Mungu, tukakamilike katika neema yako. Neema yako Bwana itawale na utukufu wa jina lako upate kudhihirika. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana umeamua kutuongoza. Tuongoze katika nguvu zako na uwezesho wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.